Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhana alladhi intadhama al-kawna bid-dini wa sahhaha al-adyan bil-islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi qassama al-awqata wal azminat qasama minha. Faqala subhanahu wa ta'ala anhu: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi alayka ya habibi ya rasul Allah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsani ila yawmiddin. Amina ya rabbil alamin. Wa ba'du, al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetengeneza nidhamu ya dunia yetu kwa kuleta dini, akarekebisha nyendo za dini kwa kuleta Uislamu, akawaongoza Waislamu namna bora ya kuishi kwa kuteremsha Qur'an, akawaelekeza namna ya kuitumia na kuielewa Qur'an kwa kumleta mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyegawa muda, zama na nyakati, akaziapia baadhi yake, akabainisha kipindi cha mwaka kina miezi 12, na katika miezi 12 ipo miezi minne mitukufu kama Qur'ani inavyosoma, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi ni miezi 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maelezo hayo yapo, sio tu kwa sababu maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuwa makubwa. Hili jambo yauma khalaqa samawati wal ardh ni kutoka huko mwanzoni alipoumba mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum, katika hiyo ipo miezi minne mitukufu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thalathatun sardu, mitatu kati ya miezi hiyo mitukufu inafuatana: Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Wa Rajab ma baina aljumada wa Shaaban, na mwezi wa Rajab ulio kati ya Jumad na Shaaban, ambao mwezi huu tulionao sasa hivi. Nijenge hoja kidogo kabla ya kuzungumza yaliyomo katika Rajab. Ukiangalia Qur'ani katika surati Al-Ankabut, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anasema mathalu alladhina yad'una min duni llah, mfano ya watu ambao wanamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Mathalu alladhina ittakhadhu awliya min duni llah, mfano wa watu ambao wanategemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamathali al-ankabuti, ni kama vile buibui. Kiswahili huwa kinatatiza kidogo, ni baibui ni buibui, yule mdudu yule, sio lile la kuvaa lile. Kamathali ankabuti ittakhadhat baita, ni mfano wa ankabuti ambaye amejitengenezea nyumba. Wa inna auhana albuyuti la baitul ankabuti, Nyumba iliyo dhaifu ni nyumba ya buibui. Inna Allaha ya'lamu ma yad'unahu min duni, Mwenyezi Mungu anajua wanachokiomba kinyume chake. Wa huwa al-azizul hakim, naye ni mshindi mwenye hekima kubwa. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, na mfano huo tunawapigia watu. Wama yaqiluha illa alalimun. Nilipokuwa napataka mimi hapa kwa juu, nilikuwa najenga hoja tu ili nifike hapa. Wama yaqiluha illa alalimun, hawayazingatii hayo, hawapati ujumbe huo vizuri, illa alalimun, isipokuwa wale wenye kujua. Wenye kujua ndio wanaweza kuona udhaifu na tatizo la mwanadamu anayemtegemea asiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajivuna na akajipa umakini na uhakika wa kuendesha kila anachokitaka, hali ya kuwa anamtegemea asiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu ni kama buibui. Buibui katengeneza nyumba yake kama wanavyotengeneza nyumba wengine, tukiwemo mimi na wewe. Kwa kutengeneza nyumba tunataka stara, tunataka kujihifadhi kwa jua, kwa baridi, kwa mvua, kwa usalama wetu na chochote kinachoweza kutokea. Na buibui naye anafanya nyumba yake kwa kazi hizo hizo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema angalia udhaifu wa nyumba hiyo. Kwa hivyo anayemtegemea asiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile buibui anavyotengeneza nyumba kisha akategemea usalama wake utoke kwenye nyumba hiyo. Hayo hayawezi kuzingatiwa ila kwa watu wenye kujua. Rajab ni katika miezi mitukufu, lakini la yaqiluha illa alalimun, hawawezi kupata mazingatio hayo isipokuwa wenye kujua. Ndio msingi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunao wajibu wa kujua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunao wajibu wa kujua mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani kwavyo ndipo tunapopata muongozo wetu wa kuendesha maisha kwa aina zake, maisha yetu kwa aina zake, yakiwa maisha ya kijamii, yakiwa maisha binafsi, yakiwa maisha ya kikazi, yakiwa maisha ya kiuchumi, yakiwa maisha ya kisiasa. Kila jambo tunalitegemea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa mujibu niliyotanguliza, anayetegemea kupata ufunguzi wa maisha yake nje ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni kama buibui, hawezi kupata ufanisi mkubwa, hawezi kupata mafanikio. Lakini hilo linajulikana kwa watu wenye kujua. Hilo eneo moja nilikuwa najengea hoja ya kuzungumza yaliyomo katika mwezi wa Rajab, kwa sababu ukilijua jambo ni rahisi kuwa na umakini nalo, na usipolijua jambo ni rahisi kulipuuza na kuliacha pembeni. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ibrahim, walaqad arsalna Musa biayatina, na hakika tulimtuma Musa tukampa na dalili zetu, tukampa miujiza, Letu kwake an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, tumia nyenzo tulizokupa watoe watu wako katika viza uwapeleke katika nuru. Na ili kufanikisha kazi yako kwao vizuri, wadhakirhum biayamillah, wakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu yaliyopita katika maisha yao. Inna fi dhalika la ayati likulli sabarin shakur, hakika katika hilo ziko dalili za kutosha kwa kila mwenye subira ya kujifundisha na kufuatilia, lakini akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana akakitumia alichopewa na Mwenyezi Mungu kwa namna alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa aya hii pia tunao wajibu wa kujikumbusha masiku yaliyopita ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyopitikia katika maisha yetu. Kwa mujibu wa aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamwambia Musa awakumbushe Bani Israil ayamillah, masiku ya Mwenyezi Mungu yaliyopita kwao. Miongoni mwa masiku ya Mwenyezi Mungu yaliyopita kwa Farao, kwa Bani Israil, kama Qur'ani inavyohadithia maeneo mengi, wa idh najainakum min ali fir'aun yasumunakum su'a al'adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'adhim. Haya ni moja ya masiku yaliyopita kwa Bani Israili, kwamba ilifikia wako chini ya mtawala dhalim, mbali na kuwatesa na kuwaadhibu kwa muda mrefu, ilifika hatua amri ya serikali ni kuchinja kila mtoto wa kiume wa Kibani Israili na kumwacha mtoto wa kike. Hili jambo halikuwa la siku moja wala halikuwa la mwezi mmoja, lilikwenda kwa miaka mpaka watumishi wa mamlaka wakaifata mamlaka kwamba bwana, zoezi linaweza kuwa zuri, linaweza kuwadhibiti hawa tunaowakusudia kuwadhibiti, lakini hawa sio kuwadhibiti tu, wanazo kazi nyingine tunazowahitaji, na nguvu kazi ndiyo hiyo tunaiondoa. Unaonaje tungebadilisha mfumo, tuchinje mwaka mmoja, mwaka mmoja tuache, tuchinje mwaka mmoja, ili vijana wa kiume wapatikane waendelee kuitumikia nchi na serikali kama watumishi, kama watumwa ambao wangeweza kuleta manufaa makubwa. Hoja ikakubalika. Katika masiku hayo, katika mwaka ambao zoezi la kuchinja limesimamishwa, ndio katika mwaka aliozaliwa Harun kaka yake Musa alayhi salam, na katika mwaka ambao mwaka huo watoto wa kiume watachinjwa, ndipo alipozaliwa Musa alayhi salam. Akapata msaada wa Mwenyezi Mungu baada ya ilhamu ya Mwenyezi Mungu kwa mama yake kumtia kwenye sanduku na kumtia mtoni, kwamba bara akachinjwa huko mbali na mimi nisimuone, asije akachinjwa mbele ya macho yangu. Na mto ukamchukua mpaka nyumbani kwa mchinjaji. Ilikuwa ni kazi rahisi sana. Watu wa Dar es Salaam wanasema mbuzi kaangukia kwa muuza supu. Umeelewa vizuri eh? Lakini angalia taufiki ya Mwenyezi Mungu. Alipofika pale akatetewa Musa kutoka nyumba ya mchinjaji. Mkewe anamwambia, huu kweli ni mwaka wa kuchinja watoto na huyu ni mtoto wa kiume, lakini hoja ya kuwachinja manake kule wanalelewa vibaya, tuwezi kujua wanakuwa kuwaje. Huyu tusimchinje, bali tumlee wenyewe. Kwa kawaida mwanadamu Mtoto wa Kiarabu akilelewa na Mzaramu akakuwa atazungumza Kizaramu, hawezi kuzungumza Kiarabu. Sawa sawa, mtoto wa Kizaramu akilelewa China, kapelekwa na miezi mitatu, akirudi Dar es Salaam ana miaka 20, atazungumza Kichina, ataota usiku njozi Kichina. According to psychologist, huyu sasa ni Mchina, sio Mzaramu tena. Kapata wapi haya? Amerithishwa kwa wanaomlea. Kwa hiyo mimi sio ni tabu, huyu tukae naye. Wakati huo mtawala ni Firauni. Sasa wewe ni Mungu. Mkewe anamwambia hivyo, wewe ni Mungu, mimi mke wako ni katika waja wako, itakuwa aibu wewe kuzaa na mja wako. Kwa hivyo atabaki mtoto ndio huyu, na mtoto huyu ukimlea wewe, mtoto hufuata mila ya wazazi wake, inawezekana akawa Mungu kesho wewe ukiondoka. Tawala akaona kama inaingia akilini vile, basi huyu mwache akae. Haja yangu si kusimulia kisa cha Musa, udhakirukum ayyama na kutajieni masiku yaliyopita. Haya ni masiku yaliyowapitia Bani Israili. Qur'ani inaeleza mengi juu ya Bani Israili mpaka kumwambia Musa, wadhakirhum biayamillah, wakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu yaliyopitia. Wa idh istasqa Musa liqaumihi, walipohitaji, walipokuwa na shida kubwa ya maji, wakamfuata Musa kumwambia tuna shida ya maji. Tukamwambiaje Musa? Idrib bi'asaka alhajar, kama tatizo limefikia hatua hiyo, chukua fimbo yako piga kwenye jiwe, jiwe hilo litabubujika maji nanyi mtapata. Yako mengi yanayofanana na masiku yaliyopitia kwa Bani Israili. Msingi wa kusema haya, tunao wajibu na tunao haki ya kujikumbusha masiku yaliyopita ili yatusaidie na sisi kwa nyakati tulizo nazo. Yaliyomo katika Rajab, tunayo haki au wajibu wa kuyajua ili nasi tuweze kuyatumia leo kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia mfumo huo kwa mitume wake katika kuongoza wanadamu. Kwa hivyo lazima haya yaingie akilini. Hii ilikuwa ni hatua yangu ya mwanzo ya kujenga hoja. Kwa nini nizungumze yaliyomo katika Rajab? Nazungumza yaliyomo katika Rajab kwa msingi huu niliotaja hapa mwanzoni, kwa sababu yako mambo naamini tuna wajibu wa kujifundisha kutoka kwao, na njia hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitumia kama sehemu ya mafundisho katika kitabu chake. Kama wafasiri wanavyotuambia, Qur'ani kimafunzo ina mafungu matatu: ina mafunzo ya imani, ina mafunzo ya sheria na hukumu, ina mafunzo ya historia na matukio. Qur'ani yote iko hivyo. Kwa hivyo kukumbuka na kujitaja mambo ya zamani, kutaja mambo ya zamani ni sehemu ya kujikumbusha katika mambo yetu. Na kuja kwenye yaliyomo katika Rajab, najenga hoja kidogo. Rajab ni katika miezi mitukufu kwa ishara ya Qur'ani, ingawa haukutajwa kwa jina. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, idadi ya miezi ni 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili yauma khalaqa as-samawati wal ard, ni kutoka alipoumba mbingu na ardhi na kupatikana usiku na mchana, muda na nyakati kubadilika, mabadiliko yanayokamilisha mwaka ni miezi 12 kamaria. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 iko miezi minne mitukufu. Imekuwa ni sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Naomba nieleweke hapo vizuri. Niliposema sunna, tumezoea sunna mwenyewe nani? Sunna mwenyewe Mtume. Kwa hivyo usipate tabu kidogo kwa neno langu nilosema leo. Imekuwa ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu pia ana sunna zake. Ana sunna zake kama dasturi ilivyo. Sunnatallahi kad khalat min qabl walan tajida li sunnatina tabdila. Kwa hivyo uwezekano zipo dasturi alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo dasturi alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa dasturi hizi na suna zake, yako baadhi ya mambo yanayohusu dini yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makusudi aliacha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi akatuambia neno la jumla tu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, analokuleteeni mtume chukueni. Ukiongeza maneno, hata kama wewe ulioni kwenye Qur'an, sikakuletea mtume chukua. Wama nahakum anhu fantahu, na analo kukatazeni acheni. Na ipo sehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kwenye jambo kubwa la kidini akalisema kama jambo lake yeye, na usipofanya hivyo inatishiwa Uislamu wako hauwezi kuwa sawa sawa. Mtume Muhammad katika swala hii ametuambia hivi, sallu kama raaitumuni usalli. Si mnataka kumwabudu Mungu? Swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Basi shughuli imeishia hapo. Naelewa vizuri eh? Ukienda kwenye Qur'ani ukuti rukuu, ukuti sijida, ukuti tahiyatu, ukiyataka yote hayo nenda nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika sunna zake ameendelea kututoa wasiwasi tu juu ya jambo hilo, kwamba jambo anasema Mtume, zingatieni, wama yantiku anil hawa, hasemi jambo eti kafurahi sijui au kawachukia watu, in huwa illa wahyu yuha, ikiwa kasema jambo linalohusiana na dini na mwongozo, hayo ni maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ipo sunna hiyo ya Mwenyezi Mungu kumwachia Mtume Muhammad kufafanua na kueleza yaliyomo katika kitabu chake na hasa ya kiutendaji yanayotakiwa kufanywa na Waislamu. Miongoni mwake ametueleza habari ya miezi mitukufu. Katika maelezo yake mengi akasema, thalathatun fardun sardun, mitatu katika miezi mitukufu inafuatana. Akataja Dhulqaada, Hija na Muharram. Wa Rajab ma baina Jamadi wa Shaaban, akautaja na Rajab ambao huo kati ya Jamadi na Shaaban, ambao ni huu mwezi tulionao, nao ni katika miezi mitukufu. Utukufu huu unatokana na nas, muda wa kuwa aliyosema Mungu, muda wa kuwa aliyosema Mtume, shughuli imeisha, mwezi mtukufu. Unajua utukufu wake, hujui utukufu wake, huo ni mwezi mtukufu. Elewa vizuri eh? Kwa hivyo katika mazungumzo yangu msinitafsiri naeleza utukufu wa Rajab. Utukufu wa Rajab ni kwa sababu Mungu na Mtume amesema mwezi mtukufu, shughuli imeisha. Elewa vizuri eh? Hilo jambo linatosha kabisa, isipokuwa kibinadamu, mwanadamu siku zote huwa makini kwa jambo analolijua, hulizingatia vema jambo analolijua, hulithamini jambo analolijua. Kwa hivyo tuangalie machache yaliyomo katika Rajab ili kujenga thamani ya mambo hayo kwetu na kujihimiza kuyaendea mambo hayo vizuri. Kwa hivyo tunaondoka hapo. Rajab ni katika miezi mitukufu kwa mujibu wa nafsi iliyokishaelezwa. Tuangalie yaliyomo ndani, inawezekana ndio katika utukufu wenyewe, lakini sisemi ndio utukufu wenyewe. Utukufu wenyewe umetokana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utukufu tayari umekwisha kupatikana, lakini Sisi tunatafuta yaliyo ndani ili kujipa raghba zaidi ya kuheshimu kitu hicho tulichoambiwa kuwa ni kitukufu. Yaliyomo katika Rajab ndani yake, katika Rajab ndipo palipopatikana tukio la Isra wal Miraj. Katika mwezi wa Rajab ndicho kipindi kilichopatikana tukio la Isra wal Miraj. Kwa mujibu wa tukio huu, kwa wakati wake ulikuwa ni muujiza mkubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio ambalo limekuwa hadithi na gumzo la Waislamu kutoka wakati huo mpaka leo. Tukio hilo limo katika mwezi huu wa Rajab. Na miongoni mwa makubwa unayoweza kuyaita muujiza, upande mwingine muujiza ni jambo lililo nje ya uwezo wa akili ya kawaida ya mwanadamu, unakuwa muujiza, maana yake akili imeshindwa. Ni lile tendo la kusafiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka Palestine kwa kipindi kifupi cha usiku. Kwa mujibu wa teknolojia ya usafiri iliyokuwepo, huu ulikuwa ni muujiza. Naeleweka vizuri eh? Kwa sababu aliye na usafiri mzuri kutoka Maka kwenda Palestine alihitaji mwezi mmoja kwenda, mwezi mmoja kurudi, kama una usafiri mzuri. Kama una ST labda unahitaji miezi mitatu kwenda, miezi mitatu kurudi. Lakini kama una usafiri mzuri, vogi shangingi, unahitaji mwezi mzima kwenda. Sasa ukienda kwa masaa machache, kila mtu lazima ajiulize. Kwa hivyo tukio hili lilipatikana katika mwezi huu wa Rajab. Ukilipa mahusiano na tarehe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 10 wa utume alichepuka maili 60 kutoka mji wa Maka, mahali panapoitwa Taif, kwa lengo la kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, baada ya kuwa mazingira ya pale Maka mjini hayaridhishi, akiamini labda kwa sababu nimezoeleka sana, ngoja nitoke nje ya mji, inawezekana watu wakapata fursa ya kunisikiliza. Hapa watu wananijadili mimi zaidi kuliko kujadili ninachokisema. Naweza kupata fursa watu wakajadili ninachokisema zaidi kuliko kunijadili mimi. Akachepuka maili 60 katika mji wa Taif. Kwa bahati hali ikawa mbaya zaidi afadhali ilivyokuwa Maka. Kwa wale wanaosoma maulidi, kuna ubeti mmoja unasema hivi: alipofika huko na kuomba ruhusa ya kuongea, fa arsalu bihi sufahau wal abida fasabbuhu bialsinatin badhiya. Ubeti huu au somo hivi lazima ughani, na ukifika hapa bialsinatin badhiya, maulidini huwa tunasema sallallahu alaihi, lakini lazima ughani kidogo, ndio inapendeza, usisome majaka kama hivi. Lakini tamko lina maana hii, wa arsalu bihi sufaha, walimtumia watu wapuuzi na wahuni wa eneo hilo, walabida, na watumwa wanaosikiliza amri za wakubwa zao, fasabuhu bialsinatin badhiya, wakamtukana matusi ya udhalili sana. Ubeti unaofuata unasema hivi: waramauhu bilhijarati hatta khudhibat biddimai na'lahu, hawakumtukana tu na kumzomea, walimpiga mawe akatoka damu ikaroana mpaka viatu alipovaa. Mwandishi Ali Sabuni wa kitabu chake Nubuwatu wal Anbiya anasema alipigwa mpaka akazimia. Taif Ni usawa wa futi 5,000 kutoka usawa wa bahari. Ukiwa Saudi Arabia kule Taif huwezi kujua kama uko Saudi Arabia. Wanajisemea watu wa Dar, Arusha inasubiri. Yaani ile baridi yake Arusha inasubiri. Kwa hivyo baada ya kuzimia kwa baridi iliyoko kule, ikampiga baridi hapo alipoanguka, akazinduka. Alipozinduka akasema maneno yafuatayo: Allahumma inni ashku fi quwwati, ewe Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu. Unafikiri amesema nini kichwani? Ana nini? Anasema maneno haya zaidi ya hilo alolitoa kichwani, ana kitu gani? Bwana, kwa namna nilivyopigwa hapa leo ni kwa sababu sina nguvu. Leo ningepigana na ningemgonga mtu hapa, lakini nimepigwa hivi kwa sababu hakika nguvu sina za kupambana na kundi nilonalo. Wa qillata hilati, na kishtakia Mwenyezi Mungu uchache wa mbinu. Ingekuwa ni msemo wa kisasa angesema nimechemka. Uchache, inawezekana kuna mahali sikwenda vizuri, ndio maana yamenikuta haya. Wa hawani ala nnas, ninakushtakia Mwenyezi Mungu unyonge nilionao kwa watu. Hawawezi kunifanya hivi, wanaamini kabisa sina majibu ya kufanya kwao. Ila man takiluni ya Rabb, nani nikamtegemee ewe Mola wangu? Maneno nani haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa mengi kuliko hayo. Nachelea tunaweza kuhamia kwenye hadithi hii. Nataka kutaja tu yaliyomo katika Rajab. Mwenyezi Mungu akamwacha hapo, alimtumia Jibrili kule na kumuuliza na nini, akapita hayo. Ulikuwa mwaka wa ngapi huo? Mwaka wa 10. Mwaka wa 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala anamletea majibu ya maombi aliyoomba Taif. Sawa? Anasema mnyonge alikwenda Taif kwa kutazamia anaweza kufanya kazi kwa urahisi ya dawa, kazi kama hapa imekuwa ngumu, lakini amemkuta mambo makubwa kuliko hapa. Sasa afanyeje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea majibu. Katika Rajab Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkutanisha na maadui zake wakubwa waliokuwa wakimzuia asifanye kazi ya dini, lakini kwa namna alivyowakutanisha, aliwakutanisha maadui zake wana hamu zaidi ya kujua kuliko yeye kuwa na hamu ya kuambia. Katika alfajiri moja ya Rajab, Mtume Muhammad yuko nje ya nyumba yake alfajiri, sio swala ya alfajiri, kwa sababu alfajiri imetangulia kabla ya swala ya alfajiri. Swala ya alfajiri imepata jina la swala ya alfajiri kwa sababu ya alfajiri ilikuwepo. Katika alfajiri moja, Mtume Muhammad yuko mbele ya nyumba yake, anakutana na Abu Jahal. Abu Jahal anamwambia, mbona uko hapa saa hizi? Sio kawaida yako. Sisi watu wa matanuzi saa hizi tunatoka wapi kupiga vitu na nini, kwa hivyo kurudi nyumbani saa hizi sio tatizo. Tunatoka nyumba ndogo, tunatoka wapi? Sio wewe saa hizi vipi uko hapa? Akaambia, bwana, nikwambie hivi, natoka mbali kweli. Jana Isha, sisemi swala ya Isha Kuna kipindi cha maswali hapa, sio ukaniuliza, oh, umesema swala ya Isha alafu kule alikwenda kuchukua swala. Sisemi swala ya Isha. Jana Isha wakati, sio swala. Isha ya jana niliondoka nikaenda Palestina. Sikuishia Palestina, nikatoka Palestina nikaenda mbinguni. Nilipotoka mbinguni nikarudi tena Palestina. Sikupita wima, niliingia Masjid al-Aqsa nikaswali. Sikusali peke yangu, nilisali na watu wengine. Kisha nikatoka narudi hapa. Hivi unavyoniona hata kwangu sijaingia. Nyumbani pia hawajui kama nimerudi. Kwanza hawajui kuwa nilitoka, lakini pia kama kuna mtu hakuniona kipindi hichi basi hajui kama nimerudi. Wewe ndio wa kwanza kukwambia. Abu Jahali akashtuka akasema, hebu Muhammad, hebu tulia kidogo. Unaota au unaniambia maneno ukiwa mzima? Akaambia Abu Jahali, bwana, tunafanana na watoto. Mimi na wewe tuko nje hapo unaniambia naota. Akaambia, hivi nikikuitia watu utasema maneno haya?
Akamwambia, kwa kukwambia wewe haja yangu ilikuwa hiyo. Kwa kukwambia wewe haja yangu ilikuwa waite watu niwaambie. Sasa usiondoke hapo nyumbani kwako. Hebu ingia ndani kwanza nione umeingia. Usiondoke, mimi nakukusanyia watu sasa hivi. Mtume akaingia ndani, Abu Jahali anaondoka. Badala ya kwenda kuwakusanya watu akamfuata Abubakar. Abubakar akastuka, wewe mbona unanijia muda huu bwana, sio kawaida, watu hawatembeleani muda huu bwana. Akamwambia nimekuja na jambo hili la leo, ukimwamini jamaa yako na hili la leo tena. Kwa sisi watu wa Bukoba tunasema umeitwa kinaitwa kishaida rebani, yaani kwamba umelishwa limbwata tena wewe. Hili la leo nao ukiliamini lipi? Bwana, nimetoka kwa jamaa yako sasa hivi. Anasema jana Isha katoka hapa kenda Palestina, hakuishia Palestina kenda mbinguni, katoka mbinguni karudi Palestina, hakupita wima kaswali. Saa hizi yuko pale kwake kaingia. Bakari anamwambia Abu Jahali, bwana unajua mimi huwa sipendi matani na huyu bwana. Nakwambia hivyo ndio kaniambia. Akamwambia sasa nakwambia hivi, kama maneno hayo kakwambia Muhammad, maneno hayo ni ya kweli. Ambia nilijua tu ndio utakaposema hivi. Mpaka inafika jua limepambazuka, jua linachomoza, nyumbani kwa Mtume pamejaa watu. Adu walhaqi fi khidmati alhaq, adui wa haki sasa anatoa huduma kuisaidia haki. Kwanza alikuwa anamzuia Mtume asiongee na watu, yeye sasa anauitia watu waongee nao. Majibu ya Mwenyezi Mungu ya Mtume Muhammad aliyeomba Taif, Mwenyezi Mungu nakushtakia udhaifu nilionao, nakushtakia Mwenyezi Mungu mbinu za kazi hii, hivi nifanyeje mpaka kazi yangu hii iwe vizuri? Mwenyezi Mungu ambaye tulia bwana, tulia. Kapewa majibu hapo. Kwa vizuri eh? Wale waliokuwa wanamziwia ndio wale wameandaa muhadhara. Haja yangu sio kuzungumzia Isra wal Miraj, haja yangu kuzungumzia yaliyomo katika Rajab. Katika mazungumzo yaliyopita pale, Mtume Muhammad alilazimika kutoa evidence logical zinazokubalika kwa akili. Ni kama vile leo wewe ukijadiliana na Mkristo alafu ukisema qala Allahu Ta'ala, atakwambia bwana wewe za mashetani ndio unakuja kunitajia mimi hizo. Unatakiwa mtajie vitu ambavyo vinaingia katika akili yake. Miongoni mwa hoja za kiakili alizosema Mtume aliwaambia, kwa namna nilipokuja kutoka Palestina na kuja hapa, nimewapita watu wengi sana na makundi mengi yanafanya msafara, isipokuwa kundi moja. Mahali nilipolikuta hapa tulipo, naamini mpaka alasiri litakuwa limefika. Watu wana taarifa kweli, kundi hilo lilisafiri. Kwa mahali nilipowapita, naamini mpaka alasiri watakuwa wamefika hapa. Wengine kwa mahali nilipowakuta, kesho watakuwa hapa, na wengine mahali nilipowakuta, kesho kutwa watakuwa hapa. Na makundi hayo yalifika kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaamua kuwafuata, kuwauliza, eti bwana, nyie mlikutana na mtume huko? Sio, kwa kweli hatujakutana naye. Mbona akasema mlikuwa mahali fulani, siku fulani, saa fulani. Ni kweli wakati huo tulikuwa pale, na akasema mtaingia saa hii na mmeingia saa hiyo. Sasa sijui kajuaje, lakini kweli tulikuwa naye, lakini mimi tulikuwa saa hizo, lakini mimi sikumuona. Hakuna tukio lolote. Akasema hapana, kwa kumuona sikumuona, labda tu ninachoweza kusema saa hizo katika jana alipopita tulipokuwa tukenda, kwa kweli ulitokea kama kimbunga, upepo mkali, tulishindwa hata kuelewa kwa kweli. Tunajiuliza kitu gani? Labda hilo mimi ndo nakumbuka. Sasa watu wasema labda ile kasi aliyokuwa anapita nayo ndio kivumbi kipepo kile ulichokiona kwa kasi aliyopita nayo, lakini evidence logically zinazokubalika kwa akili ya kawaida ya mwanadamu. Naeleweka vizuri, ili jambo lipo katika Rajab, majibu ya maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio hilo tu, tumezoea kusikia katika Isra wal Miraj wako watu walikutwa wana matumbo makubwa wanaparurana hivi. Mtume anamuuliza Jibril, sasa hawa kina nani? Anasema hawa wala riba hawa. Tulizoea kusema, mimi sisemi haya. Siku mkikaa na shekhe hapa nitazungumza haya mambo kwa urefu. Mimi nataja mambo machache yaliyomo katika Rajab ili tujifundishe, tuone nasi tunaitumiaje Rajab kwa kipindi hichi. Katika mwezi huu wa Rajab ndipo ilipoasisiwa amri ya swala tano. Naeleweka vizuri eh? Katika mwezi huu wa Rajab ndipo mwaka na wakati ilipoasisiwa amri ya swala tano. Sawa sawa. Jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analisemea hivi, as-salatu imadu din, sala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha, mwenye kuisimamisha sawa sawa, faqad aqama din, huyu amesimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha, faqad hadama din, huyu amevunja dini. Sio kapata dhambi, amevunja dini. Kiasi cha Mtume Muhammad kusema maneno yafuatayo, farqu bainana wa baina al-kufr tarku sala, tofauti yetu sisi na ukafiri ni kuacha sala. Sala imetumika kama kipimo na mizani, nani Muislamu nani sio Muislamu. Elewa vizuri, tukio hili, amri hii imeasisiwa katika mwezi huu wa Rajab. Isikilize amri yenyewe namna ilivyokuwa katika Isra wal Miraj. Simulizi zote zinatuambia Jibril alimchukua Mtume Muhammad kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika mpaka mahali panapoitwa Sidratul Muntaha, anamwambia Muhammad, kwa kawaida mimi huwa naishia hapo, lakini nilipoambiwa wewe unatakiwa kwenda kule mbele, mimi kwa kawaida huishia hapa na huko siwezi kwenda, lakini wewe unakotakiwa kule. Umeelewa vile? Sasa nenda kule ndiko anakotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uende. Naelewa vizuri eh? Kaenda kwa Mwenyezi Mungu mahali ambapo hata Jibril hakutakiwa kuwepo. Kaambiwa jambo gani? Inawezekana yako mengi kaambiwa, lakini jambo tunalolijua sisi, ameambiwa amri ya sala tano. Kama ya
Naweka vizuri, lakini lililo dhahiri kwetu, amepewa amri ya sala tano. Hebu ifikirie amri ya sala tano namna ilivyotolewa. Wala Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kuileta kwenye grupu, kamwita inbox. Si ndio mnavyotumia wenyewe kwenye mtandao? Sio kwenye grupu, kamwita inbox, hata Jibrili asiwepo, hakuna admini hapo, admini shuka pembeni hapa, hakuna admini bwana, nataka kuongea naye mwenyewe. Tunajenga tu hoja kwamba ni kama vile Mungu kamwita. Wewe unajua mwaka wa 10 ulipiga kelele sana kwamba kazi ngumu, watu wanakupiga, nani unamtegemea? Tunajenga tu hoja, amsio kilichokuwepo kule si tunachokijua, amri ya sala tano. Lakini kwa nini Mungu amwite pembeni? Tunajenga tu hoja, sawa sawa. Sasa nakwambia kitu unachoweza kukusaidia, katumie kitu hichi. Hichi ndicho kitakachokusaidia. Hichi ndicho kitakachounganisha umma wako. Hichi ndicho kitakachokusaidia kazi yako ya dawa. Hichi ndicho kitakacholeta utambulisho katika dini yako. Nenda. Aliporudi Mtume Muhammad kaja kawa mkali na neno hili. Sawa sawa. Mazingira yanatuonyesha kuwa mkali kwa jambo hili. Kwani alipokwenda huko kaambiwa nini? Naeleka vizuri eh? Haya jamani, tuelewane vizuri. Haya ninayosema sio mambo aliyoambiwa kule. Najenga hoja tu, mbona kawa mkali? Kwani alipokwenda peke yake kule kaambiwa nini? Neno la sala, anasema sala ndiyo nguzo ya dini. Atakayeacha sala amevunja dini. Tofauti yetu na ukafiri ni dini. Kiasi kwamba ilifikia kipofu mmoja anamwambia, ya Rasulullah, mimi wakati fulani nakosa mtu wa kunileta msikitini na mie sioni, naruhusiwa kusali nyumbani?
Kwa uzito wa tatizo lake akamwambia sali nyumbani. Alipopiga hatua tatu akamwita, hebu njoo. Adhana unasikia? Ambia nasikia. Akamwambia basi usisali nyumbani, lazima uje hapa. Uzito wa sala. Hata kama kuna vita, swala lazima iswaliwe. Elewa vizuri eh? Hata mjamzito anakaribia kujifungua lazima aswali. Unaona uzito wa sala? Sio jambo dogo. Hivi kweli Rajabu hii imefika, hii swala tunaifikiri katika sura hiyo kweli, au sio tunaona swala tu? Udhakirukum bi ayamillah, na kukumbusheni masiku ya Mungu. Hii swala unavyoiona namna ilivyokuja, imekuja katika sura hii. Naeleweka vizuri eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitumia kama nyenzo ya kuwaunganisha Waislamu. Ni msaada aliyopewa na Mwenyezi Mungu baada ya maombi yake. Mwenyezi Mungu, nitafanyaje sasa kuwaorganize watu? Na waita watu wanalipiga. Na alipokuja kutangaza habari ya swala tano, kwa hoja nyingi zilizokuwepo pale, waliokuwepo wakasema hivi, eba, unajua kwa hoja alizosema zinaingia akilini, ila jambo ninaloliona ni hili moja tu, ili la swala tano watu watamkimbia wenyewe, nyie tulieni tu, wala msiwache bugudha, mwacheni. Sisi bwana tunatakiwa kuswali kwa mwezi mara hii, inapita miezi mitatu hujaswali kwa mwezi siku hii, na inapita miezi mitatu, sikwambii kutwa mara tano, wataacha mara ngapi? Hao watamkimbia wenyewe. Ikawa alhamdulillah, Waislamu wamepata fursa mchekea, sio wakati ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka hivi leo tunavyozungumza, mamlaka zote duniani huzuia vitu vyote, sio swala. Wanazuia mihadhara, wanazuia nini, lakini watu swala. Idadi yetu tuliokutana hapa, ungekuwa ni mkutano wa siasa, na mimi kama ni mbunge ama diwani, nilikuwa nahitaji sio chini ya milioni 3 kuandaa mkutano wa namna hii. Lakini kuwaita nyie hapa, anasimama mtu mmoja tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanajaa hapa. Wakija hapa siku ya Ijumaa, kuna mtu mmoja anasimama hapa, hata kama ukisema hadithi dhaifu sawa, anasimama hapa anasema, idha saida alkhatibu ala alminbar fala yatakallamu ahadu minkum wa man takallama faqad lagha wa man lagha fala jum'ata la ansitu wastami'u la'allakum turhamun. Anasema maneno hayo na rais wa nchi humo ndani anaambiwa tulia, na yeye anakaa kimya na tulia. Elewa vizuri eh? Ndio sala yenyewe hivyo. Hutuba ni sehemu ya iwe wewe khatibu umeshindwa kuitumia hutuba tu, lakini fursa ya kidini umepewa. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea jambo ambalo lina msaada mkubwa sana kwetu. Chukua mfano huu. Kutana na mwenzio humu msikitini kwa miezi mitatu, hamsemi wala hamzungumzi. Yeye anatokea mlango huu, wewe unatokea ule, lakini unamuona. Siku moja mkwenda Mwanza ukamkuta Mwanza, nini utakachofanya? Utaanza kucheka sasa. Ustadhi vipi? Unamta na ustadhi vipi, uko huku au huku ndio nyumbani? Unajua mimi na wiki niko hapa, mimi hata mimi mzee na mwezi, ndio maana nilikuwa sikuoni kule. Kinachokuondoa wasiwasi nini? Ni mahali ulipo mfahamu. Tukutane hivi hivi kwenye taarabu hivi hivi mwezi mzima, alafu tukutane Mwanza tena hivi kama vile vile. Kama ukiwa na mwenzio unambonyeza, bwana unamuona yule? Ovyo huyo. Yaani we kule kwenye taarabu bwana, kila kitu mwanamke anakwenda kutunza kila, yani kiwembe humjui, utaanza na kumpa sifa mbaya. Wasiwasi wako unatokana na nini? Mahali ulipo mfahamu. Swala sio jambo dogo. Sina hakika kama sala sisi tunaitambua kwa wasifu wa namna hiyo, lakini huu mwezi wa Rajabu ni mwezi ambayo amri ya sala tano imeasisiwa. Lakini ndani ya Rajabu hii ndipo Uislamu ulipopata nguvu mpya iliyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aone haja ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Elewa vizuri eh? Aone haja ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na aliitumia nyenzo ya swala kama kiunganishi cha Waislamu Madina. Na kwa kupitia sala katika kipindi kisichozidi miezi 6, Mtume Muhammad alikuwa amejenga dola ya Kiislamu.
Mwezi ni huu wa Rajabu ulikuwepo hapa. Naeleweka vizuri eh? Aha. Lakini lazima tuzingatie amri ya kwanza ya utendaji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni amri ya sala. Naeleweka vizuri? Mambo haya yamo katika mwezi huu wa Rajab. Wakati tunazungumza habari za Rajabu, tuna wajibu wa kuyazingatia hayo tuliyoyasema. Saa yangu inaniambia saa 2 kamili. Shekhe alisema saa 2:05 adhana. Niko sawa sawa eh? Kwa hivyo mimi ndio nimebakiza dakika 4 au na zile za maswali nimemaliza? Nimemaliza dakika 4, nimebakiza dakika 4. Haya. Namalizia kujenga hoja yangu, nazungumza yaliyomo katika mwezi wa Rajab. Naeleweka vizuri hapo? Nimesema Rajab kwanza ni mwezi mtukufu kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu na Mtume amekwishatwambia, sisi hatuna hoja juu ya hilo. Na haya ninaeleza, sisemi ndiye anayefanya mwezi wa Rajab huwa mtukufu. Umekuwa mtukufu binafsi kwa tamko la Mwenyezi Mungu na Mtume. Lakini ndani tunayeweza kujifundisha katika mwezi huu wa Rajabu ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhahiri ya majawabu ya maombi yake ya mwaka wa 10 wa utume aliyapata katika kipindi hichi cha Rajab. Kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipata ufanisi mkubwa katika kipindi hichi cha Rajab. Amri kuu ya Waislamu leo inawafanya kuwa kitu kimoja iliasisiwa katika mwezi wa Rajab. Amri ya kwanza ya kiutendaji ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitolewa na Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Rajab. Naeleweka vizuri? Haya yote yanatufanya tukikaa tukatafakari tunaweza kuona tunalo jambo la kufanya. Ndiyo maana nikaanza kujenga hoja mwanzoni, nikasema hivi: mathalu alladhina takhadhu awliyaa min duni llah, mfano wa wale ambao wamefanya walinzi wao kinyume na Mwenyezi Mungu, kamathali ankabuti, ni kama vile buibui, ittakhadhat baita, amejitengenezea nyumba, wa inna anha awhana albuyuti la baiti alankabut, hakika nyumba dhaifu ni nyumba ya buibui. Inna Allaha ya'lamu ma yad'unahu min dunihi min shay'in, Mungu anajua kila kitu anachokiomba kinyume chake. Wa huwa al-azizul hakim. Wa tilka al-amthalu, na mifano hiyo, nadhribuha linnas, tunawaletea watu. Wama yaqiluha illa al-alimun, lakini hayawezi kuingia katika akili isipokuwa kwa watu wenye ujuzi walio na raghba ya kujua. Sasa tukisikia Rajabu lazima tuwe na raghba ya kujua mambo yaliyomo ndani. Kwa nini yalikuwa hivyo? Hayawi kwa bahati mbaya. Na kwa nini yaliwekwa katika kipindi hicho? Kwa nini Mungu kaiweka katika sifa ya namna hiyo? Kwa nini amri za Mwenyezi Mungu zimekuja nyingi? Kwa nini amri ya sala imekuja katika sura hizo? Na izingatie, wakati amri ya sala imekuja, Uislamu ulikuwa na hali gani? Na baada ya amri ya sala Uislamu ulikuwa na hali gani? Ili uone ni njia gani unaweza kuitumia. Yako mambo leo mengi tunahitaji kufanya organization ya Waislamu, mpaka watu mbalimbali wanatutilia shaka, lakini tungeweza kutumia organization ile aliyotumia Mtume Muhammad katika kipindi hichi, tungeweza kuratibu mambo ya Uislamu kwa namna bora na nzuri bila ya tatizo la namna yoyote ile. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunataka kujua matukio mengine ambayo yametokea katika mwezi huu ukiondoa hilo la swala.
Anapenda ajue matukio mengine yaliyotoka katika mwezi wa Rajabu mbali ya Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimefika katika nukta ya mwisho ya kwamba Mtume swalla salam alikwenda kupewa, amekabidhiwa swala tano yeye mwenyewe kama yeye. Na inaonekana kuna uzito kubwa wa swala mpaka mtu mgonjwa anaambiwa aswali. Nukta ya mwisho ananiambia mpaka mama mjamzito anajifungua kesho anatakiwa kaswali. Sasa hii swala naona kama vile mashekhe labda na wewe wanaiongea kwa uchache sana, Kwa nini kama mwezi wa Ramadhani unakuja mwezi wa Ramadhani kama huu hapo, misikiti huwa inajaa. Baada ya Ramadhani misikiti inakuta wameondoka. Kwa nini msikae mashehe wote wa Dar es Salaam nzima mkajiongeleza swala, mkaiongelea swala tano kila siku ya baada ya kipindi mnaiongelea swala tano, kuipa kuwape nguvu wale waliokuja mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani inaisha, unajikuta tuko nao pamoja. Swali kama hilo.
Naam, swali. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Swali langu lahusu swala la Rajab.
Naam.
Tunaambiwa kwamba Mtume Muhammad alipopewa swala tano, kwanza alipewa swala zaidi ya tano,
Ndio. Sawa.
50 hivi nafikiri, akarudi akaambiwa hizo nyingi,
Naam. Ndio.
nenda kabembeleze. Je, hilo swala la Sheikh atufafanulie kidogo kama ana nafasi.
Naam.
Alhamdulillah. Muulizaji wa kwanza amesema, je, yako matukio mengine katika Rajabu zaidi ya swala? Alitakiwa aseme hivi, yako matukio mengine zaidi ya uliotaja. Lingekuwa swali zuri zaidi. Kwa sababu mimi hapa sikutaja sala peke yake, nimetaja kwanza Rajabu ni mwezi mtukufu, jambo moja. Jambo la pili, katika Rajabu palipatikana majibu ya maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yalipatikana katika Rajab. Lakini Rajab, muujiza wa Isra wal Miraj umefanyika hapa, jambo lililofanya kukubalika utume wa mtume kwa makafiri kwa jambo kubwa sana lilifanyika hapa. Lakini ushindi wa kazi ya dawa ya Mtume Muhammad ulifanyika hapa. Sawa sawa, msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammad. Hii sala nimeitafsiri kama msaada wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna ibada nyingi sana tunafanya. Kwa bahati mbaya sisi hatuangalii kazi za zile ibada zilivyo. Kwa mfano, mwezi wa Ramadhani, amri tunayotakiwa kufanya Waislamu wote ni ipi? Kufunga. Tunatakiwa kufunga, ndio amri ya Mwenyezi Mungu, tena ni katika nguzo za Uislamu. Lakini Mtume Muhammad anaieleza saumu kikazi, haielezi kwa maana ya amri ile ya nguzo za Uislamu. Anasemaje? Sumu tasihu, fungeni mtapata afya njema. Hii ni kazi inayofanywa na saumu. Na sio lazima iwe Ramadhani, hata kama ni nje ya Ramadhani, ukifunga utatengeneza afya yako. Kwa hivyo tuwe na tabia ya kuangalia matukio na kujifundisha ndani yake kuna nini. Kwa hivyo nimetaja matukio mengi sana, sio sala. Sasa swali lako lingelikuwa zuri kwamba haya niliyoyataja haya yako na mengine, lakini wewe ulitaja zaidi ya swala, nimekuonyesha zaidi ya swala. Asante. Mwingine anasema kama swala nimeedit, kama swala ina umuhimu huu, namna unavyosema kama swala ndio umuhimu wake ni huu, kwa nini washehe msikae wa Dar es Salaam nzima mkaimiza hii swala ili ichukue nafasi hiyo kweli? Kwa sababu haya mambo ya kimaeneo, amiri wa eneo ya misikiti ya Ilala nasikia kuitana Dar es Salaam nzima sio rahisi, lakini kuitana vikundi vikundi ni rahisi. Shehe, lipokee hilo, lianzie kazi hilo, na inshallah mimi kama Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, na mimi nitawakusanya wenzangu viongozi wa jumuiya na taasisi za Kiislamu, tutaambizana, tutakwenda na kule Kiwalani tupate wazee wetu wa tablighi, shekhe atatusaidia kule, ili wanapotoka siku 3, siku 40, miezi mitatu, miezi 4, ili jambo ndani chukue fursa na tuwaombe badala ya kwenda India waingie vijijini kwetu huku na nini, sababu wasiyekuwa na kwenda India kule kupata kachori zaidi, waende huku ndani ndani huku, ili kazi hii ifanyike vizuri zaidi. Wazo lako ni zuri na inahitaji kuelimisha, lakini kama ninavyosema, kwa bahati mbaya sisi kazi za ibada zetu hatujifundishi nazo sawa sawa. Kwa hiyo tunafanya tu, na ndio maana ikifika Ramadhani watu wengi wanajaa msikitini, wala usifikiri ni ucha Mungu ule, ule ni msimu tu.
Msimu ukiisha wanatoka, msimu ukija wanaingia, kama vile bamvua. Na bamvua likija unaona samaki wamekuwa wengi, bamvua likiondoka na samaki wanaondoka. Kuna mtu mmoja aliuliza, hivi sasa shekhe, watu msikitini huwa wanajaa kwa sababu gani hasa? Jibu langu mimi wanawaambia ile njaa. Ile njaa. Unajua mtu akiwa hajala alafu mwambie bwana, nasikia kuna vifaa vimeingia Simba huko, twende tukaangalia mazoezi. Mtu hajala, bwana wewe naye mwambie watu hajala, unaita mambo yale. Hata yule mpenda wanawake, fanya vibration unapoweza, sio watu hawajala najipitisha pitisha. Njaa ndio kawaida yake. Sasa sio watu hawajala na nini wanashawishika kuja kukaa msikitini. Naeleweka vizuri, na kwa sababu misikiti hufunguliwa muda mrefu. Wengine wanaokuwa na tatizo tu bwana, sisi tunakaa nyumba ya vyumba 6, kila chumba kimoja kina watu 4, 6 mara 4 ngapi hiyo? 30, choo kimoja. Unaona kama ni hatari hiyo. Kwa hiyo inabidi mimi zangu msikitini tu. Sasa unaonekana kama unakwenda msikitini, kumbe wewe umefuata vyoo vingi viko pale na nini. Lakini tunasema Uislamu hauna tatizo ya sababu iliyokufanya uende msikitini. Uislamu unaangalia ulipofika msikitini umefanya nini. Na alhamdulillah, madhali Ramadhani watu wanajaa, ni wajibu wetu kama viongozi kwa sababu watu hawa wamejaa, tuwafanye nini na tuwalishe nini ili Ramadhani ikiondoka wawe na mabadiliko ya namna fulani. Hilo ni jambo la msingi sana, kama alivyosema Sheikh wangu, tunalichukua hili jambo kulifanyia kazi sana. Je, swala zilikuwa 5 tu, lakini taarifa tunazo zilikuwa 50, ikabembelezwa bembelezwa. Ukitoka wingu wa 7 unakuja pako wingu wa unakuta Saidina Musa anauliza kakwambia ngapi? 50. Watu wako hawezi rudi, anakwenda akakwambia ngapi? Kanipunguzia 25, hawawezi rudi. Kaenda kaenda mpaka ukaguzi kabaki 5. Sawa sawa. Haya mambo ni ya visa zaidi kuliko uhalisia. Uhalisia ni amri ya sala 5. Naeleweka vizuri, lakini kuna mambo ambayo yanatamkwa hivi. Hakika siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama miaka 1000 kwa namna ya kuhesabu. Bali pengine hakika siku moja ni kama miaka 50,000. Sasa hakika ni 1000 ni 50,000. Hizi idadi kutajwa ni kuonesha wingi. Naeleweka vizuri? Kama vile umwambie baba yako, baba shikamoo 60. Hivi kweli umemwamkia mara 60 ndio akae maraba maraba maraba? Wewe umemsalimia tu, labda umesisitiza na kuweka moyo, baba shikamoo 60, siku nyingi hatujaonana. Wewe umesalimia tu. Lakini alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo lilikuwa linathibitisha uzito na ukubwa wa sala, kwa maana ilitakiwa kuwa kubwa kuliko hiyo. Naeleweka vizuri, lakini ikapunguzwa kwa maana ya matamshi, ikaachwa kwa maana ya makusudio. Innal hasanati bi'ashri amthaliha, hakika zuzi moja linalipa mara 10 mfano wake. Kwa hivyo sala moja ikisaliwa sawa sawa, ikilipwa mara 10 ni sawa na mtu kuwa kasali sala 50 kama ilivyokuwa imetajwa katika matamshi ya awali. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuwafikishe kufanyia kazi. Na kesho muhadhara wetu unaendelea katika msikiti wa Mwanza, na muhadhiri wa kesho atakuwa Sheikh Mselem Ali kutoka Zanzibar, na mada yake itakuwa ulazima wa kuhiji haraka. Ulazima wa kuhiji haraka ndiyo mada ya kesho msikiti wa Mwanza. Na kesho kutwa siku ya Jumapili muhadhara utakuwa msikiti wa Arusha. Muhadhiri atakuwa Sheikh Abdallah Al-Mundhir, mmoja katika maimamu msikiti wa Mtoro. Mada yake itakuwa udugu wa damu. Mihadhara hii inapatikana kila baada, inapatikana baina ya maghrib wal isha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya Umoja wa Misikiti ya Ilala kumshukuru Sheikh Musa Kundecha kwa muhadhara wake mzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tena kesho kuhudhuria katika muhadhara mwingine tena. Ndugu Waislamu, katika hii mihadhara huwa tunakuwa na utaratibu wa kuchangia au kumchangia mtu au taasisi ambayo ina shida ya kweli, ili muhadhara huu uache athari. Majuzi hapa Sheikh wetu Sheikh Ali Mbwera alipata matatizo makubwa sana kule Mbagala, walipuliza madawa ya kulevya kupitia dirisha lake, Akalala mpaka saa 1, wamemwibia vitu vingi sana. Alhamdulillah tukamfanyia mchango msikiti wa Bungoni na msikiti wa Arusha na msikiti wa Makuti. Alhamdulillah kilichopatikana 182,000 tukampa. Kile kuna mama mmoja wa Kiislamu, Afifa Abdullah. Huyu mama